Saa zile dunia mzima ina discuss venye watu watapiga corona, wabunge wanapigana. Huu ni Badi, huu ni Badi huyu, huu ni mheshimiwa Badi huyu, ndio huyo, yeye ndiye ameanza vita, yeye ndiye amerusha wa kwanza. Na tena bado watarusha tena ya pili, ndio huyo ha. Hawa ndio wabunge wenu hawa, ndio maana mmewekewa train za kuni zinaenda Kisumu kutoka Nairobi. Kama hawa ndio wabunge kama hawa ndio waheshimiwa mmepeleka bunge na mna expect ati Kenya ita develop, ole wenyu, ole wenyu. Na sasa ati hawa watu ndio wanalipwa the most, hawa ndio wanakula pesa mingi. Mbunge moja hapa anakula milioni karibu 50 kwa mwaka. Ndio huyu Sabina Chege hapa. Madam Violence utamuona pia yeye hapa. Ndio huyu Sankok mwenye alikuwa amekuja kutukana wasichana wa Gulf. Ndio huyo ametupa maji kiwete. Madam Sabina amemuona, ndio huyo anatafuta maji. Wapi chupa apige Sankok? Na tatu, unaona hawa ndio watu wenye mmechagua. Ndio maana Kenya hamtaiendelea. Ndio maana Kenya hatutaiendelea. Kama hii ndio tabia, ati hawa ndio viongozi, instead ya kuongelea venye economy, wenye watu wanaumia, Watu wanaumia, biashara za watu zimefungwa. Hii ndio tabia inaendelea. Watu wengine hawana school fees, ndio huyo Madam Sabina ha ametupa. Hawa ndio wabunge mmechagua. Ndio maana hakuna maendeleo. Hawa watazidi tu kuiba na kupigana. Huko hakuna kitu kingine hawapiganii interest za wananchi hapa. Hapa wanapigania interest zao na matumbo zao. Wajinga hawa. Hawa ndio viongozi. Niambie, dunia mzima ina discuss venye watu wanapata chanjo, venye watu wanakuwa caution, economy. Hawa wako hapa kuongelea kuhusu amendments za ujinga za utoto. Mungu saidia Kenya. Mungu saidia wa Kenya. Mimi mkinichagua ninakata mshahara ya watu wote, kila mtu anachukua 30% from watu wanapata saizi. Uone kama watu watarudi laini. Kasia hawa.